Nashukuru Mungu kwa sasa amenitendea mema. Praise God. Nataka tuone neno la Mungu kuhusu jukumu yako na jukumu ya mzazi. Hebu tuseme hivyo. Wewe sio yangu mimi. Amen. Si tumeelewa? Jukumu yangu na jukumu ya. Unajua kuna watu wanaishi dunia hii wakitegemea wazazi. Mambo ya maisha na mambo ya kiroho. Na pia kuna watu wameishi wakifungwa maisha yao na wazazi bila kujua kwamba kuna mpaka katikati yako na mzazi juu ya maisha yako na Mungu. Hapo tunaelewa. Mzazi ako na jukumu yake na wewe uko na jukumu yako. Praise God. Lakini sasa watu wanachanganyanga. Unajua hata kuna laana mzazi anaweza kulaani na haitakushika kulingana vile unakaa na Mungu wako. Praise God. Na pia kuna mambo ambayo mzazi anaweza kubariki wewe ama akuombee na haitafanyika kulingana na wewe vile uhusiano yako na. Sasa unafanyisha mzazi kazi ngumu, anaishi akipiga magoti, akikuombea, akiitana, hata mwingine ana fast kufunga kula na kunywa sababu yako. Lakini wewe kuna switch haujafanya nini? Hujaweka on. Praise God. Unajua hata ukitumiwa pesa kwa M-Pesa na simu yako haujaweka nini? Ile card, SIM card. Hata ushinde na simu hivi hautaona hiyo pesa. Sababu huja connect simu kwa SIM card kwa simu. Praise God. Hata wacha hivyo, hata kuzima simu. Si unaweza kuwa umezima simu na mtu amekutumia pesa mingi, utaiona kweli? Mpaka siku utafungua ndio upate hiyo message ya kusema kwamba umetumiwa nini. Sana sana inasemekananga inakaanga, ina float, inakaa kwa anga. Haijafika mpaka siku utafanya nini? Utafungua hiyo simu. Kwa hivyo, hebu tuone mtu aliitwa Samson. Katika wale wako na Biblia ni Judges. Judges ni Waamuzi 13. Judges, Waamuzi 13. Kabla ya Israeli kukuwa na wafalme, walikuwa na watu wanaitwa judges, waamuzi. Mnaonanga hii tunasema wazee wa kijiji hawa ama wa mtaa. Wanaitwa wa mtaa ama wa kijiji? Joseph. Wazee wa mtaa wale ya kijiji. Wale wana nini? Hata siku ya Moi sana sana walikuwa wanaambiwa au waamue mambo ya mashamba. Ukiwa na issue ya shamba, wale wazee wa huyo ndio wanajua. Ndio wanajua? Si ndio? Sababu hata ukienda kwa president, anajua shamba yenu kweli. Hata uende kwa DC, kwa DO. Sasa walikuwa wale wazee wako hapo. Ndio wanajua hii shamba ilikuwa ya Njoroge, akawachia watoto yake Ochieng na Hamisi, na hawa ndio wanajua. Na wanajua hiyo shamba ilikuwa eka 10. Unaona? Hivyo ndio Waisraeli walikuwa nakaa. Hakukuwa wafalme. Kulikuwa watu wanaitwa waamuzi. Msipotee. Judges. Hakukuwa wafalme. Alafu sasa kuna kuwa muamuzi mkubwa ambaye alikuwa nabii wa taifa. Judges 13. Waamuzi 13. Na siku ya Samsoni yeye ndiye alikuwa muamuzi. Alikuwa amewekwa sasa yeye ndio kama kiongozi wa hiyo nchi yao. Yeye ndiye alikuwa anawapigania, alikuwa anawaongoza kupanga askari nini nini hivyo. Hivyo ndio Mungu alikuwa ameweka zamani. Hakukuwa ma president, hakukuwa king, kulikuwa watu wanaitwa waamuzi. Kwa hivyo hiyo Waamuzi 13 ndio tunapata mambo ya mtu anaitwa Samsoni. Anaitwa Samsoni. Samsoni. Samsoni, mmepata hiyo Waamuzi 13?
Samsoni, nani anakumbuka huyo mtu anaitwa Samsoni? Unamkumbuka na kitu yeyote? Kitu kama nini? Alidanganywa na Delaila. Lakini kabla ya kudanganywa na Delaila kuna mambo alifanya mazuri wewe. Wale wa maadui. Wa maadui wa Israeli, si ndio? Sasa hebu tuone kabla ya Samsoni kuzaliwa kuko na sehemu ya mama yake ama wazazi wake. Hebu tuanze hapo 4. Tunasoma Waamuzi 13 hapo 4. Hapo 4. Basi sasa jihadhari na kuomba, ama tuanze 3 ndio tushike story. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, mama wa Samsoni hatujajua jina lake kwa Biblia, mama yake tu ndio tunajua. Baba yake aliitwa Manoa, lakini mama yake hajapewanwa jina. Sasa huyo mwanamke, ukisikia huyo mwanamke ni mama wa Samsoni. Akamwambia, tazama, wewe sasa yutasa, huzai, lakini utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari, mstari sasa wa 4, na kuomba usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Halo. Sasa hapa ni maisha ya Samsoni, lakini kwa sasa iko kwa mkono ya nani? Ya mama yake. Mama yake Samsoni hata hajakuwa conceived. Unaelewa? Hajaingia kwa tumbo ya mama yake bado. Bado. Lakini mama amepewa masharti. Hata mtoto bado hajaingia wapi? Maana anaambiwa mambo ya future, anaambiwa utampata mtoto, utazaa mtoto. Kama vile Mariamu alikuwa anaambiwa, Mariamu umebarikiwa kuliko wanawake wote, utazaa mtoto. Naye huyu pia anaambiwa, wewe mama utabarikiwa, maana wewe ni tasa, utabarikiwa na utapata mtoto kijana mwanaume ambaye atakuja kuokoa nini? Lakini akapewa masharti. Masharti matatu. Ya kwanza, usije ukanywa pombe, kwa njia fupi. Divine kileo ama vitu kali hizo alcohols. Usije tena ukakula chakula najisi. Pia ya tatu, halo, usije ukanyoa mtoto. Unajua nyinyi wazazi mkipata mtoto anakaa kaanga kidogo mnasema acha tumtoe nywele ile ya kuzaliwa. Ndio tutasema. Sasa huyo ameambiwaje? Asinyoe huyo mtoto. Kitu ya kwanza, mtoto akiwa kwa tumbo, mama asinywe pombe. Na tena asikule vitu najisi. Vitu najisi ni vile mtu Mungu alisema watu wa Mungu wasikule kule. Halo? Na kitu ya tatu sasa akamwambiaje? Sinyoe nywele, sababu itakuwa ishara ya kwamba huyo mtoto ni nadhiri. Mnaziri wa Mungu. Yaani aliye anointed ama chosen, ambaye amechaguliwa. We, na sio wote ukiona wako na marasta ati ni wa chosen. We, sio wote wa chosen. Inalingana. Unajua unaona mtu ako na rasta kila mtu unasema ni chosen, hapana. Hii ilikuwa special. Ilikuwa special. Hello? Na nini za Samson zile rasta zilikuwa 7 na zilikuwa na meaning, sio tu rasta rasta, zilikuwa 7. Hiyo nini? Unaelewa? Kifungo moja ilikuwa 7. So na ilikuwa na meaning, na inaona ni Mungu mwenyewe aliamurisha kwamba asifanye nini. Na kwa hivyo sio ati vijana wote wasinyoe, ati sasa wewe ukipata kijana asinyoe nywele, hapana. Sasa huyu mama akapewa masharti. Na Biblia inasema ukisoma hapo mbele, yeye na bwana yake Manoa walifuata hiyo masharti mpaka wakati mtoto alifanya nini? Alizaliwa. Na alipozaliwa hakunyolewa.
Mpaka ikafika pahali akaanza kutafuta mke mwenye anataka kufanya nini? Alipotaka kuoa, utasikia wazazi wake walimwambia, hey, mtoto wetu Samsoni, wakati utataka kuchukua msichana wa kuoa, usiende kwa maadui wetu ama dorere ya watu wa mataifa, utafute msichana katikati ya Israeli. Lakini Samsoni sasa nguvu ya wazazi wake ilifika hapo kumtunza kama akiwa kwa tumbo na wakati alizaliwa mpaka akawa mtu ambaye anajiamuli. Inafikanga wakati mzazi ako na mambo yake ya kufanyia mtoto, na inafika pahali mtoto akifika pahali sasa inakuwa sio kumfanyia na sio kumchapa, ni kumpa mawaidha. Wakaanza kumpa mawaidha asioe msichana wa kutoka nje ya. Lakini ilipofika hapo, ile jukumu wazazi walikuwa wamepewa ya kumchunga akiwa kwa tumbo na akiwa amezaliwa, ikafika wapi? Mwisho. Sasa ikawa ni maamuzi ya Samson. Maana alisema mimi nimeona msichana maridadi. Wachana na Dalila. Sasa hata Dalila bado. Dalila bado. Hello? Dalila bado hajakuja. Aliona msichana pahali. Akaenda. Alipoenda akamtaka, na wazazi wake akaambia wazazi wake, mimi nimepata msichana huko na nitakapeleka ka kondoo. Kale mtoto ya kondoo anaitwa nani? Huyo kandama ka mtoto. Ilikuwa desturi ya wakati huo. Ukienda msichana vile mnapeleka mang'ombe na nini, au alikuwa anapeleka kwanza hiyo ka nini kupropose. Ni kama vile kuweka nini pete. Akapeleka. Wazazi wakamwambia, Samson, wachana na huyo msichana. Hakusikia. Huyo hakumnyoa nywele, lakini alifanya apate shida kubwa sana. Alienda akafanya auwe watu. Aliua watu 30. Sababu baba ya huyo msichana alichukua huyo msichana akapea rafiki ya nani? Ya Samson. Najua mambo mengine unasikianga kwa Biblia unashindwa. Iko tu hapo hivyo. Hiyo mambo unaona inafanyika siku hizi ilianza zamani. Huyo waka nini ikakuwa shida. Akaambiwa hivyo hivyo, akatoa akachinja, akaua watu, akafanya nini, akapeleka manyama ya watu, aliitishwa manyama ya watu. We, sio mimi natengeneza story. Ni Biblia. Huyo baba ya msichana alimunisha manyama ya watu. Ile mambo unaona inafanyika siku hizi, hata zamani ilikuwa inafanyika. Unaweza sikia wachawi wanaanza kuitisha, mimi nataka vidole ya watu, macho ya watu. Hawa nao sitakwambia, lakini walimwambia Samsoni, uchinje, uue watu, sio uue, utuletee pieces ya nyama ya watu. Ukitaka kujua ni piece gani utasoma hapo, mimi sitakwambia yote. Na alienda akaua. Sasa ili akata ya watu hiyo pieces, aliwaua. Akawakata hiyo manyama akakata, akaweka kwa gunia, akapeleka. Wewe unafikiri mimi najitengenezea story? Nenda usome Biblia. Akapelekea huyo mzee. Ile alipelekea huyo mzee, tayari mzee akapeana msichana. Hata kama Samson alileta hiyo sadaka yake, malipo, hakupatiwa. Akakasirika. Akaenda akashika nini, fox mbili. Sio mbili. Ilikuwa fox mingi, lakini akashika mbili mbili. Akaifunga mkia. Katikati ya hiyo fox mbili, ni kama umbwa tu, sasa umbwa mbili, akafunga kwa mkia, mkia yake akafunga moto. Akaenda akaiwachilia kwa shamba ya ngano. Mbweha mingi imeandikwa hapo, sikumbuki ni namba yake lakini ni mingi. Akachoma ngano ya Wafilisti mingi sana, mashamba elfu eka mingi sana. Sasa hapo ndio vita ikaa. Biblia inasema ni Mungu alifanya ifanyike hivyo ndio kukue vita katikati ya Israeli na wale, ndio Samsoni auwe wa awe. Mambo ya Mungu huwezi jua. Biblia inasema ni Mungu alifanya hivyo ndio kuwe na vita, ndio aone pale atatumia nani? Samson. Si hivyo naongea. Nilikuwa naongea hivi. Samsoni maisha yake iligawa mara mbili. Kuna sehemu ya wazazi akiwa kwa tumbo, wazazi walikuwa wanafanya nini? Wanamlea kwa tumbo, wasiharibu maisha, damu yake isiharibiwe kuwekwa cha mambo mbaya. Pia alipozaliwa akalewa vizuri kuonyeshwa mambo ya Mungu.
Sasa ilifika pahali akakuwa mkubwa, akakataa mawaidha. Alipokataa mawaidha, hata kama alikuwa amechaguliwa, hata kama alizaliwa mnaziri, hata kama mama yake aliambiwa asikunywe pombe, hata kama aliambiwa asinyolewe, wakati alifika pahali ya kujiamulia, sasa wazazi sasa wakaondoa, ikakuwa sasa yeye ajichagulie nini? Maisha yake. Praise God. Na alipojichagulia mambo ikawa mbaya. Hebu twende 16:17. Hiyo hiyo kitabu tu. 16 verse 17. Basi Delila akatoa kamba mpya akamfunga nazo, akamwambia, Wafilisti wanakukujia. Samsoni. 16. Delila akamwambia Samsoni, tazama umenidhihaki na kuniambia uongo. Sasa tafadhali niambie, waweza kufungwa kwa kitu gani? Akamwambia, wakinifunga na kwa kamba mpya ambazo mtu hakufanya kazi nazo, na hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa Twende tu, ni hapo 17 tu twende. Delila akamwambia Samsoni, hata sasa umenidhihaki, umeniambia maneno ya uongo. Niambie sasa, waweza kufungwa kwa kitu gani? Akamwambia, ukivifuma hivi vishungi 7 vya nywele za kichwa changu. Hizo vitu nakwambia, hii locks, hiyo nywele ilikuwa 7. Akamwambia, ukizishika hizo vishungi, na wanaziita vishungi 7 vya nywele za kichwa changu katika mtande wa nguo. Basi akazifunga kwa msumari. Akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakuja. Naye akamwambia, Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki. Ikawa hapo kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhihika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, nami maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Twende 19. Naye akamlaza usingizi magotini pake, kisha akamuita mtu akavinyoa vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake. Akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakuja. Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemuacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba. Naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Lakini zile nywele zake za kichwa wawachana na hizo. Nilikuwa nataka tuone hivi. Kuna sehemu ya mama yake na wazazi wake yao they played their part. Akiwa kwa tumbo walimtunza, si ndio? Alipozaliwa walimtunza, kanywele hawakukata, si ndio? Halo, wakamtunza, wakamwambia hata mawaidha, usiende kuoa Samsoni kwa wanini? Watu wa mataifa. Samsoni, usikate hii, hata vile umeona umekuwa mkubwa, hii nywele yako si unaona ni kubwa kuliko ya wengine, hatujawahi kukukata. Na wewe usiwahi fanya nini? Kata. Walimpa mawaidha. Wakamwambia Samsoni, wewe ni mtu mteule wa Mungu. Hata siku ulikuwa hujazaliwa, Mungu alitutokea, alituambia Wanamfundisha, wanamuonyesha. Lakini wakati ilifika pahali sasa Samsoni akajitoa kwa mikono ya wazazi. Hapo ndio mambo ilifanya nini? Iliharibika. Maana alitoka kwa njia za Mungu. Na hapo wazazi hakuna kitu wangefanya. Sasa siku ameanza kwenda kwa malaya huko, wazazi watafuatana naye usiku kila pahali. Sasa si ni kumwacha sasa ajichagulie maisha, maana wamefanya kazi yao. Na hivyo ndio iko hata siku hizi. Kuna pahali wazazi wako, iza uwe mkubwa, hata kama ni huyu kama huu unaona ni shosho, hata yeye ako na wazazi wake, wale watu wa familia, wale wakubwa kumuliko. Praise God. Kuna yale mambo walimsaidia na hata sasa wanampea kirira mawaidha. Hello. Naye sisi naye pia ako naye anatupatia sisi watoto wake kirira, yani mawaidha. Pia sisi tuko na mzazi ama hata watu wa rika yake bado ni wazazi wetu. Nasi kuna wale watoto wako chini yetu, tunazidi kuwaambia vile inatakiwa maisha. Lakini ukifika pahali kama Samsoni, ukianza kutoka nje ya masharti ya mawaidha, sasa hapo huwezi laumu mzazi, maana mzazi amefanya. Praise God. Kama ni maombi amekuombea, kukuonyesha nyumba ya Mungu amekuonyesha, kufanya mambo ya kukuonyesha usiende njia hiyo amekuonyesha. Baadaye Samsoni hata kama aliteuliwa, hata kama wazazi waliambiwa yeye ni mteule wa Mungu, hata kama waliambiwa ni mnaziri, akaambiwa atafanya mambo makubwa kuokoa Waisraeli, hiyo yote haikujalisha Samsoni atolewe macho na ashikwe awekwe jela, awe mashini ya kusagia watu wengine unga na ngano, na awe kicheko. Walikuwa wametengeneza pahali nyumba kubwa kama Kasarani, wanamuweka hapo, watu wanakuja wakitaka entertainment, wanamuweka. Sasa hiyo hana macho, wanamuweka hapo, wanamchekelea. Unaona vile watu wanaenda kwa Churchill live kucheka cheka, huyo alikuwa anawekwa hivyo. Sasa ndio watu wanakuja, wanalipa, wanaingia, wanamuona akisumbuka, wanasema mnasikianga ule mtu aliitwa Samsoni alikuwa anaua wanajeshi wetu, alikuwa na. Ndio huyu sasa, kujeni mumuone, kujeni. Watu wanamchekelea. Na si kwamba Mungu hakuwa amemuanoint, si kwamba Mungu hakuwa amemchagua, sio kwamba Mungu hakuwa amemfanya kiongozi wa taifa. Alikuwa, hata wazazi wake walifanya kazi yao, walimchunga akiwa kwa tumbo, hawakukunywa pombe, vitu kali kali, hawakukula chakula chafu chafu, walimtunza hata alipozaliwa, walimtunza, hawakukata nywele, walimtunza na kumuonyesha yeye ni mtoto mteule. Lakini ikafika pahali akajitoa. Alipojitoa, utalaumu wazazi juu ati ametolewa macho? Utalaumu wazazi juu Samsoni alishikwa akawekwa jela? Utamlaumu hata Mungu sababu Samsoni amefanyiwa mfungwa na yeye ni mteule wa Mungu? No, sababu kila mtu akona, Mungu ako jukumu yake, wazazi wako jukumu yao, na wewe uko jukumu yako. Haleluya. Na kila mtu ako wazazi. Usiseme una wazazi. Hakuna mtu ana wazazi. Maana Biblia inasema Timotheo wa kwanza 5, wale watu wa rika wazazi wako uwafanye wazazi. Na wale watu wa rika ya brethren, sibling, brother ama sister, uwafanye pia brother zako na sister zako. Hello? Kila mtu ako na wazazi. Sikiza mawaidha mazuri ya wazazi. Na ujue kuna pahali maisha inafika sasa sio wazazi, sasa ni wewe. Na ndio Mswahili alisema kingine, mwingine asipofunzwa na wazazi atafunzwa na. Sasa Samsoni, si unaona alifunzwa na ulimwengu. Hata kama nywele ilikuja ikamea pole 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 pole, hiyo nywele vile ilimea haikuwa baraka kwake. Haikuja kuwa baraka. Ni kama vile mwenye aliongezwa miaka 15, hiyo miaka 15 haikuwa baraka kwake. Maana alienda akaenda akatoka kwa njia za Mungu, yule Hezekia akatoka kwa njia za Mungu akafa akiwa mwenye dhambi. Samsoni naye hata kama nywele ilimea, unajua kuna watu wanaimba hata manyimbo na kusema ati hata nikikatwa nywele, nywele yangu itamea tena. Wewe hutakiwi kukatwa nywele. Hello? Ndwagĩrĩirwo at the first place hautakiwi kukatwa nini? Maana ukikatwa nywele hata ikimea ati ona dasi ona madini ya nywele, nywele ni gũkũra rĩngĩ. Ikimea haitakuwa baraka kwako, maana ilipomea Haikusaidia Samsoni. Kile kilimsaidia ni kujiua. It was suicidal. Ilikuwa sasa ilimea akaweze kujiua na kuua watu wengine. Soma maandiko usikie. Kumea kwa Samson haikuwa faida, haikuwa baraka. Kumea kwa nywele mara ya pili, maana hiyo haikuwa ya agano na haikuwa ya baraka, haikuwa ya mwito. Mwito wake alipouza kwa shetani, hapo ndiyo maisha yake iliharibikia. Hata ilipomea ati hata nikikatwa itamea tena. Nani anakupatia ruhusa ufanye ikatwe? Haitakiwi kukatwa. Chunga. Ambia jirani, chunga nywele yako. Haleluya. Hata kama sio nywele, chunga baraka zako isiibiwe. Maana ikiibiwa kuipata itakuwa shida sana. Haleluya. Take care of your anointing and your calling. Maana ikiondoka, hata kama nywele itamea, itamea ya kukuua wewe. Hata kama utaona umeua maadui, hata utakufia wapi? Haleluya. Hebu tuone Jabezu. Maana Jabezu wazazi wake hawakuwa wazuri. Wazazi wa Samson walikuwa wazuri, wakamlea kwa mambo mazuri. Alafu akajitoa kwa baraka, akajiweka kwa laana. Lakini Jabezu wazazi wake walimlea kwa maisha ambayo sio mazuri, na ni kama walimlea kwa maisha ya shida. Lakini yeye akakuja akajua kuna nafasi ya wazazi na nafasi yangu. Kuna jukumu ya wazazi na jukumu yangu. Praise God. Hallelujah. Hata kama Jabezu ana sifa sana. Unajua Samson yako na sifa sana hata kwa Biblia. Jabez hana sifa sana, lakini Jabez alitumia jukumu yake vizuri hata kama wazazi hawakumlea kwa kumlea vizuri, yeye alikuja akajiamulia maisha yake, akajichagulia maisha. Hallelujah. Mambo ya Nyakati 4, ya kwanza 4. First Chronicles 4:9. Tusikie mambo ya huyu kijana ambaye yeye hakulewa vizuri kama Samsoni na hakutunzwa, lakini ilifika pahali akajua kumbe wazazi wako majukumu yao na mimi pia niko na jukumu yangu. Praise God. Naye Jabezi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamuita jina lake Jabezu akisema, ni kwa sababu nilimzaa kwa huzuni. Huyo Jabezu akamlingana Mungu ama akamuomba Mungu wa Israeli akisema, lawe ya kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyo yaomba. Haleluya. Jabezu alizaliwa na wazazi, akalewa na shida, akawekwa majina ya shida, akaitwa jina ya shida. Nĩ ta ũrĩa mũgĩkũyũ ũngĩciarwo wĩtwo thĩna. Aciari aku magũciare wĩtwo thĩna. Mama Baraka, thĩna. Unaelewa hiyo? Yaani shida. Shida unahitaji huko pande ya huko kwenu. Thĩna. Imagine umezaliwa sasa alafu wazazi wanakuita hivyo thĩna. Yaani wanakuwekea jina sababu hata umekaa maisha ya shida. Hiyo ilikuwa jukumu ya wazazi. Lakini ikafika pahali Jabezu akajua kuna jukumu ya wazazi na jukumu yangu. Kuna wakati alikuwa hajazaliwa, ako kwa tumbo, alikuwa kwa mikono ya mzazi. Alipozaliwa akiwa mdogo akakuwa kwa mkono ya mzazi. Lakini alikuja akakua, Mungu akamsaidia, akawa na kufahamu. Aya, kumbe inafikanga pahali sasa mtu anaanza kujiamulia maisha. Sasa yeye hakujiamulia vibaya kama Samsoni, ati akaende akaoe watu wabaya ama kuishi maisha mbaya. Yeye sasa alijiamulia akasema, wazazi ni kweli wamekuwa na majukumu yao hiyo masiku yote, lakini sasa nimekuja kujua pia mimi niko na jukumu yangu. Akaenda sasa, hakuongea na wazazi, alienda akaongea na nani? Na Mungu. Akamuomba Mungu. Biblia inasema ati kwamba naye Mungu akamjalia hayo aliyo Praise God. Inatakiwa hata wewe ifike pahali, hata kama ni kanisa, mchungaji ako na jukumu yake na wewe uko na jukumu yako. Praise God. Hello. Hata mchungaji anaweza kukulea vizuri kwa maisha mazuri na njia mzuri, lakini ukienda utoke, si ati sababu hiyo kanisa imebarikiwa ama mchungaji amebarikiwa ama amepewa kipawa ama ako na nguvu ya kuomba ama ya nini. Haitakuwa wewe, haitakuwa automatic. Inatakiwa wewe uende ujiamulie. Praise God. Pia hata kanisa ama maisha inaweza kuwa ni mbaya, lakini wewe unatakiwa ujiamulie. Maana Jabez alifika pahali akasema, hata kama wazazi walinizaa kwa shida, wakaniita majina ya shida, imefika pahali hiyo ilikuwa majukumu yao. Sasa mimi nachukua jukumu yangu. Akaenda mbele za Bwana akasema, sasa Mungu, nataka wewe nikuombe wewe mimi binafsi. Sitaki kujua vile wazazi walikuomba, sitaki kujua vile walinishikilia ama walinichukulia. Mimi sasa nataka nijiamulie vile nataka. Akamwambia Mungu, naomba unipanulie mipaka na unibariki na unibadilishie jina, unipe baraka na upigane na maadui zangu. Kuna hiyo mambo ambayo anaomba pale. Na Biblia inasema kwamba naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Maana Mungu anatakanga wewe ujiamulie, umwambie Mungu, sasa mimi nataka Y A B C D kwa maisha yangu. Na hivyo ndio Mungu atakufanyia. Praise God. Nakumbuka Hana wa Elikana. Si alikaa bila mtoto? Alipopata mtoto, alisemaje juu ya mtoto kabla ya kupata mtoto? Exactly. Hiyo ni kutenga huyo mtoto kwa kazi ya Mungu. Hata kabla mtoto hajazaliwa. Biblia inasema alipozaliwa alimpeleka kwa nyumba ya Mungu. Sasa hiyo ni jukumu ya mzazi Hana. Akampeleka na inasemekana kila mwaka mama alikuwa anaenda kumwangalia na akimpelekea tunguo, kanjo. Hii kanjo. Sababu si anaendelea kukua. Anampelekea kakanjo mpya. Hiyo ndio ilikuwa jukumu ya Hana. Lakini Samueli alipofika kiwango, ikakuwa sasa sio mama na sio Elikana, ni Samueli na Mungu. Sasa akakuja kumuita, kumuongelesha. Maana mbeleni alikuwa anatumia mama wazazi wake juu ya Samueli na kutumia huyu wa kanisa huyu Elikana. Lakini ilifika pahali sasa ni direct communication. Sasa ikakuwa Mungu anaongelesha nani? Samueli. Akamuita mara ngapi? Alimuita mara ngapi? Nione kama mtaanguka mtihani. Hiyo mtihani watu wanaangukanga sana. Kwa nini mnaangukanga hiyo mtihani sana? Samueli aliitwa mara ngapi na Mungu? Halo? Aliitwa mara 4. Aliitwa mara 4. Mara tatu aliitwa akienda akienda akienda. Sasa mara ya 4 ndio akaongeleshwa. Maana mara tatu alikuwa kila saa anaenda kwa nani? Kwa Eli. Sasa mara ya 4 ndio sasa akakupokea akasema, niko hapa mtumishi wako, niambie vile unataka. Aliitwa mara 4. Praise God. Sababu inafikanga pahali sasa sio wazazi wanaongeleshwa, sio wazazi wanapewa message yako ama WhatsApp chat zako ama nini yako barua. Inafika pahali sasa ni wewe. Ni wewe. Maana sasa ilifika pahali sasa Hana akaondoka kwa maisha ya Samueli. Elikana akaondoka. Hata huyu wa kanisa Eli naye ikabaki sasa ni nani? Mungu na Samueli. Ndio akaanza kuongeleshwa, akapewa message. Praise God. Hivyo ndivyo inakuanga. Hata Yusufu ule aliuzwa Misri, alikuwa chini ya wazazi wake na baba yake wakati alikuwa nyumbani. Ilifika pahali wakamlea vizuri vizuri vizuri, lakini ikafika pahali sasa akapelekwa Egypt. Ikakuwa sasa ni jukumu yake mwenye. Biblia inasema katika kitu Exodus nini ile Mwanzo kitu 37 hapo. Biblia inasema alijaribiwa akasema, sitafanya hii dhambi, sitaki nikosee Mungu wa. Sasa sio wazazi, ni Mungu wa. Nafikanga pahali hata kama sio physical land, sio nchi ambayo utoke ati Kenya uende pahali ingine, katika kiroho unapelekwa nchi nyingine ambayo sasa wewe ndio utajiamuli. Vile Yusufu alipelekwa nchi nyingine, kuna baba, kuna mama, kuna watu brothers na sister. Sasa ni wewe na Mungu wako. Na hapo ndipo wakati aliachana sasa na wazazi hivyo, ndio Mungu alianza kumtumikia. Ni kumtumikia ama ni kumtumia? Ili sasa aanze akiwa miaka 17. Hello? Sijui uko na miaka ngapi na bado unategemea wazazi.
Yusufu aliondolewa akiwa miaka 17. Ndio sasa akakutana na reality. Unajua kuna reality. Maisha, wacha ile maisha ya kukaa na wazazi. Hey, baba, mama, nataka kachai. Oh, enda kwa duka uchukue maziwa, shika pesa. Mama, tuliambiwa Monday tusiende shule bila pesa. Oh, okay, nimelipa, shika receipt. Hiyo ni maisha ya Praise God. Oh, mama, najisikia vibaya, nataka kwenda hosi. Ah, twende hosi. Sasa uko kwa mikono ya nini? Inafika pahali sasa hauko kwa mzazi. Ni wewe sasa na Mungu. Na ndio ni vizuri kujijulia Mungu wewe mwenyewe. Kuwa na personal relationship with God. Hallelujah. Maana wakati Yusufu alitolewa kwao, hapo hakuna mzazi, hakuna nani, ni yeye na Mungu. Na unajua saa ile umekuwa hauna msaada, hiyo ndio imani inaongezekanga. Hauna msaada wowote, hapo ndio imani inaongezekanga. Hata Yesu Kristo kuna wakati ilifika 12 years alikuwa kwa mikono ya wazazi. 12 years. Alipofika akaenda kanisani, wakapoteana na wazazi. Walikuwa mkutano kubwa. Mungu akafanya wakapoteana. Kapoteana. Sasa hakuwa kwa care ya baba ama mama ama Maria. Akawa kwa care ya Mungu peke yake. Na alijitunza, si walienda kumtafuta walimkuta ako safe kwa nyumba ya Mungu. Praise God. Maana yeye hakutoka penye alionyeshwa, hakutoka kama Samsoni. Yesu Kristo alikaa vile alionyeshwa nyumba ya Mungu na wazazi, alikaa wapi? Maana Biblia inasema walipomtafuta walimkuta nyumba ya Mungu. Praise God. Hata Yusufu alipotolewa kwa watu wao, alipoenda nchi ya nchi nyingine, hakuamini masanamu ama kuabudu, maana alikuwa amefundishwa na wazazi wake. Wakati wazazi walikuwa na jukumu, walimuonyesha mambo ya Mungu. Na yeye alishika hiyo mawaidha na mafundisho. Alipoenda nchi ya ugeni, alijishikia sasa Mungu, akajijulia Mungu na akakaa na Mungu huyo personally, na huyo Mungu ndiye alimsaidia. Ndiye alimsaidia. Hata akamuondoa jela, akamuondoa kwa mambo mabaya, akampa mamlaka. Praise God. So ni vizuri kujijulia Mungu, watu wa Mungu. Ni vizuri hata kushinda kukosa kubebewa Mungu na pasta wako. Usibebewe Mungu na wazazi. Maana Mungu wetu sio wa sanamu ule wa kuchongwa wa kubebwa. Hello? Tulikuwa na pasta pahali ingine, tukasikia kuna michongo inabebangwa, inabebwa hata na gari. Hello? Aliona hiyo kitu alihuzunika sana. Alisikia michongo ya kanisa ya masanamu. Praise God. Mungu wetu sio wa kubebwa. Wacha kubebewa Mungu na wachungaji. Wacha kubebewa Mungu na nabii. Ati lazima uende ulize nabii. Lazima uende ulize pastor. Lazima uende. No. Huyo ni wa kukuonyesha tu njia ya kwenda kutembea na Mungu. Anakufundisha. Ikifike pahali sasa ukue wewe naye pia wakufundisha wengine. Hello. Mungu wetu atubariki. Tujichukulie jukumu ya maisha kati yetu na Mungu. Tusiwe kama Samson. Tumetoa mifano miwili. Samson, majukumu ya wazazi walifanya vizuri, yeye Samson akahari. Naye Jabezu, wazazi walifanya vibaya, lakini yeye alikuwa na nafasi ya kutengeneza, alitengeneza na maisha yake ikawa sawa. Praise God. Unataka kuwa Samsoni ama Jabezu? Hallelujah. Praise God. Lazima ujiamulie. Mungu wetu atubariki sana na atupe hekima ya kuwa watu wanajiamulia, hata kujiamulia kumtumikia Mungu. Sio kusema, unajua watu wengine wanaulizangwa, wewe ni wa kanisa gani? Oh, unajua sisi kwetu, familia yetu ni wa kanisa Katoliki. Unajua sisi kwetu ama pahali nimeolewa ni wa kanisa ya Full Gospel. Isikuwe hivyo. Uwe na nafasi ya kujiamulia. Usiwe kanisa juu ulikuta wazazi kwa hiyo kanisa, ama ulikuta guka na shosho, grandparents. No. Hata kama uko kwa hiyo kanisa ya wazazi, iwe ni kujiamulia. Isiwe ni formality ati sababu ulikuta wazazi pale na wewe ufanye nini. By the way, hata watoto wangu nafikanga nawaambia pahali ukijiamulia, mimi kuna pahali nataka ujiamulie. Ujiamulie. Praise God. Si mnaonanga Sam? Si tuko hivyo? Hakuna vita. Sababu kitu ile tutakosana na mtu ni kujiamulia kuingia kwa po ama kwa mambo mbaya. Lakini kama ni nyumba ya Mungu, I only guide and advise. Lakini kwa nyumba ya Mungu jiamuli. Usiwe kama wale wanaulizwa, Tunajua Yesu Kristo, tunamjua, Paulo tunamjua, na wewe ni nani? Ati kwamba unasema mimi nimeokoka, unajua wazazi wangu, wazazi wangu ni wa bishop, ni wa pastor. No. Ujiamulie mwenye. Kama ni kanisa, ukue pahali uko kanisa sababu ya kujiamuli. Halo. Mungu wetu atusaidie sana. Na ukikaa hivyo, hata wazazi wakikulaani, kama umekaa kwa njia ya Mungu, wakikulaani ile ya mbokerera, mbokerera unajua ni ile emotional. Hakuna sababu ya kukulaani, lakini wanakulaani, haitakushika. Sababu uko laini na nani? Na usipokuwa laini na Mungu, hata wakikubariki haitabarikiwa. Unajua Samson alikuwa anabarikiwa na wazazi wake, lakini hiyo baraka ilipotelea juu sababu yeye mwenyewe alikanyaga mguu mbaya. Tujichunge maisha yetu. Praise God. Mungu atubariki sana tunapojiamulia maamuzi mazuri, naye Mungu atuwezeshe, atupe hekima kama Solomon vile aliulizwa unataka nini, akaamua kwa hekima kidogo ile alikuwa nayo, akasema nataka unipe hekima. Maana kama hakuwa na hekima kadogo, angejua kuchoose, angejua kuchagua, si ndio? Mungu atupe hekima ili tuchague kwa hekima. Mungu wetu awabariki sana.